Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Naam, ni kauli hiyo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliyoitoa tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2025 wakati wa hotuba yake katika kikao cha Baraza la Mawaziri kilichofanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Katika hotuba hiyo, Rais Samia alionya wanaharakati wa kigeni dhidi ya kuingilia masuala ya ndani ya Tanzania, akisisitiza kuwa serikali yake haitawavumilia na haitavumilia vitendo vya aina hiyo. Kauli hii ilikuja baada ya tukio la kukamatwa kwa mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi na mwenzake Martha Karua waliofurushwa kutokea nchini Tanzania na kurejeshwa kwao huko nchini Kenya. Hii imekuwa na mtazamo gani hasa kwa nchi ya wenzetu Kenya? Ninaye Collins Kefa hivi sasa hapa kwenye line ya simu. Collins Kefa, kama unanisikia tafadhali karibu tufahamishe hasa ni hali gani hasa, lakini pia ni mtazamo gani hasa wanaharakati wa hapo nchini Kenya wamekuwa nao juu ya kauli hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Collins.
Na mswadakta kabisa mwenzangu toka nchini Tanzania Kimaro. Mimi naitwa Collins Kefa. Taarifa ama jinsi ambavyo mambo yalivyo humu nchini Kenya sasa hivi ni kwamba kuhusiana na ile kesi ama ukipenda kile kisa cha kiongozi wa chama cha People's Liberation Party PLP Martha Karua siku ya Jumapili kuzuiliwa kwa masaa kadhaa, alafu kisha baadaye kufurushwa tena kurudishwa nchini Kenya pamoja na wale ambao walikuwa naye yakiwemo mwanasheria wa baraza la wanasheria wa Kenya LSK Gloria Kimani na mwanachama wa mtandao wa mshikamano wa viongozi wa Pan African Progressive huyo ni Lynn Ngugi, kisha wale ambao walikuwa nao pale kuweza kurudishwa nchini Kenya sasa hivi imeweza kuibua hisia tofauti na kuambia kwamba japo pale kwa viongozi ndipo ambapo tunaona utofauti, lakini hapa kwa wale ambao tunasema kwamba ni wananchi wa kawaida kuna jinsi ambavyo wengi wanapinga sana. Kwa hivyo kile ambacho kimeonekana sasa hivi ni tanza la chama cha PLP chake Martha Karua ambalo liliweza kutaja kufukuzwa kwao kama ilikuwa kama fedheha, yani anasema kwamba huko kitendo hicho kiliweza kudhalilisha utu wao binafsi na uhuru wao wa kimsingi, bali pia iliweza kukiuka pia wazi kanuni za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Anasema kwamba ni mwanamke ambaye ni maarufu kweli kweli wa Afrika Mashariki na kisha anatendewa kwa njia hii. Hiyo ni kulingana na jinsi ambavyo wanazidi kutoa zile kauli zao. Vile vile pia muungano wa wanasheria wa Pan African PALU ama ukipenda PALU ulionyesha mshtuko mkubwa na kulaani kufukuzwa kwa waangalizi wa kesi hiyo. Kwa hivyo jinsi ilivyo sasa hivi wanaendelea kulikana na kuweza kulishutumu kweli kweli. Upande mwingine pia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amelaani vikali kutimuliwa kwa Martha Karua. Kumbuka kwamba ni kiongozi wa PLP Martha Karua ambaye nimekuambia kwamba humu nchini Kenya. Kwa hivyo jinsi ambavyo anasema hapa, anasema kwamba hatua hiyo ni tishio kubwa kwa uhuru wa kidemokrasia na ushirikiano wa kikanda ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Ndivyo hivyo ambavyo hali ilivyo nchini Kenya, nakwambia mashirika ya haki za kibinadamu na mashirika ya kisheria pia ilionyesha wasiwasi. Mkurugenzi mtendaji wa Amnesty International Kenya huku ni Irungu Houghton amesema kwamba hatua hiyo pia inadhoofisha haki za kimsingi na kuondoa imani ya kimataifa kwa mahakama ya Tanzania. Kwa hivyo jinsi ambavyo watu wanajaribu kusema na wale ambao pia nimejaribu kuzungumza nao wanasema kwamba wanahofia kama haki itatendeka. Sijui huko nchini Tanzania inakuaje, lakini katika kauli tofauti, katibu mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi pia ametetea matamshi ya utata yaliyotolewa na rais wa huko nchini Tanzania Samia Suluhu Hassan kufuatia kukamatwa na kufukuzwa kwa wanaharakati wa Kenya.